Kwingineko, waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na maendeleo ya kikanda Beatrice Askul amezuru kaunti ya Turkana kutathmini miradi ya maendeleo ya serikali inayofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia, hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu alipoteuliwa kuwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Askul anasema kwamba wakazi wa Turkana wanakabiliwa na makali ya njaa na kiangazi, wengi wao wakiwa wamedhoofika kiafya. Katibu katika idara ya maeneo kame na maendeleo ya nchi Harsan Akelo anasema zaidi ya watu milioni 1.5 wanakabiliwa na makali ya njaa nchini.
The cash transfer program is fully in place. I'm sure there are some delays in Treasury disbursing some funds, but I want to assure you that those who have been benefiting from cash transfer and are in our register will continue getting cumulative amounts which have been skipped because of delayed budgetary allocations from Treasury. We are giving cash transfer to more than 400,000 beneficiaries, amounting to Kenya shillings 4.5 billion.
Actually, drought is real. There are mothers who are really, from the look of things, they are not doing good in terms of health. They're emaciated. So we are also supplying relief, trying to get food for them, rice and beans, at least to complement and to supplement their diets. So we are here to do that, and I think so far so good. And when you go reaching out is when you will get to know the true picture of what is going on in communities and in Kenya, especially towns that are far from the center.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Turkana ndipo anachukua mapumziko mafupi. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.